Greetings, wonderful people. Welcome to PMTV Kenya and to yet another episode of The Wrap Up. Here we unpack top stories that have been making headline throughout the week. And I will be your host, Christabel Njeri. And again, I do not do this alone.
Nafahamika kama Antondolo. Jambo tena mtazamaji wa PMTV Kenya, na karibu tena kwenye kipindi chetu leo hii tukizungumzia matukio ya kisiasa ambayo yametendeka wiki nzima. Lakini kabla ya pale, ujambo Njeri?
Si jambo.
Wiki yako imekuwa namna gani?
Poa poa. So we're doing this on the eve of Valentine's.
Bila shaka.
Naona ushaingia on theme.
Kweli kabisa nivalia nguo za rangi nyekundu, lakini yote tisa kumi sawa. Uliye naye mtunze sana. Kama huna basi utafute.
Tafuta.
Tuingie kwenye stori yetu ya kwanza kabisa kabisa. Siku ya Jumatano ODM ilipatana kule Mombasa.
And the NEC resolved that they will oust Edwin Sifuna, who is their Secretary General. Hii ni after a series of migombano kuonyeshana kwamba Sifuna does not support the pre-coalition talks between UDA and ODM, saying yeye ni wa one term, that he does not and will not support President William Ruto in the 2027 elections.
Ni kweli kwamba wengi tulisubiri hilo lifanyike, sababu Edwin Sifuna tangu tu wakati ambapo hayati Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto waliingia kwenye mkataba wa serikali jumuishi, basi kumekuwa na ule kukosoa serikali ile, kusema kwamba matakwa ambao walizungumza hayakuweza kutekelezwa, na ni kitu ambacho viongozi ambao wako katika mrengo wa Sifuna wenye wanampigia upato pale wanasema kweli jamani, hili alifai, kwa sababu na wanaelekezea Rais William Ruto kwamba huenda pia ana mkono pale ndani kufuatia kutolewa kwa Sifuna pale. Lakini pia koti iliweza kumpiga ile tunaita boost, kwa sababu ile kamati ama ukipenda ile jopo la kutatua mizozo pale kwenye chama iliweza kusema kwamba sasa ODM tunapiga breki kidogo, hamtakuwa mnaweza kuchapisha habari zile katika ile Kenyan Gazette.
Which on NEC, wakati they decided that vile Edwin Sifuna will not be the SG, wali cite indiscipline that according to them hajakuwa akifuata the ODM's constitution, where they also announced that the Busia women rep mwenye ali happen kukuwa ni mdogo, the deputy SG Catherine Omanyo, will be the acting SG. But now Sifuna alirudisha, he actually gave a presser ambapo alisema that he remains a loyal member of ODM and the duly elected SG of ODM.
Wanavyosema kwamba katibu aliyekuwa katibu sasa hivi Edwin Sifuna kwamba hakuwa anafuata zile kanuni za kidemokrasia ambazo ziko pale ndani ya chama cha ODM. Nashangaa kwa sababu nilikuwa namsikiza mbunge wa kule Sabaot Caleb Amisi akisema kwamba mimi kama mwanachama wa ile National Executive Committee ya chama cha ODM nilitolewa tu katika ile kamati kupitia kwenye message pale kwenye WhatsApp. Nikashangaa sasa wao kweli waliweza pia kufuata zile kanuni, na ni mzozo ambao uko pale ndani ya chama kile cha ODM. Na pia ukiangalia pale ni kwamba jopo lile lilisema kwamba jopo la kutatua mizozo ya vyama humu nchini ama ukipenda kwa kimombo ni kwamba Political Parties Dispute Tribunal ikasema kwamba sasa ile kesi itakuwa inatajwa tarehe 26 mwezi huu mwaka wa 2026. Tulikuwa tunasubiri tuone vile itakuwa, maanake Sifuna amekaa ngumu, lakini hapa inaonekana kwamba tayari kitumbua kimeshaingia mchanga.
It was also a reminder that ODM, they announced that they will be holding their National Delegates Committee, or rather their NDC, on the 26th day of March 2026, where Sifuna said that he will avail himself. Yani kuonekana pia mbunge wa Embakasi East Babu Owino, he ameendelea kusema ya kwamba Sifuna alitolewa katika kiti chake cha SG wrongly and there were no duly, hawakufuata the proper channels za kumtoa. Tukiendelea na migogoro katika chama cha ODM, we have Oburu Odinga ambaye for the longest time he seems to be, he is the party leader, but anasema ya kwamba ameendelea kukuwa misunderstood with his position, most times akielezea that one time anasema the ODM wanataka DP position, the next ODM we are not eyeing for the DP seat, the next we will negotiate for what is rightfully ours. Our question remains, what is rightfully ODM's?
Maswali ni mengi tu kuhusiana na msimamo wa kinara wa chama cha ODM Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Oginga pale kama ulivyosema tu wakati mmoja alisema kwamba sisi hatutaki hichi kiti cha naibu wa rais, lakini tutakuwa tunaenda pale kwenye mahojiano, kwenye mazungumzo na serikali na chama cha UDA tukitarget ile tunaita pale national interest na mambo ambayo yatakuwa na manufaa ya kitaifa kwa wananchi wa Kenya na pia wanachama wale wa chama cha ODM. Nashangaa kwamba Njeri, sijui iwapo basi utaenda hichi kiti cha deputy president ama naibu wa rais, na kama wakati mwingine unakuja unasema kwamba hicho kiti ndio tunakitaka sana, basi nyinyi mko wapi tu? Maanake msimamo wao kama ODM pale inaonekana pale kuna hawana msimamo dhabiti wa kipi ambacho na nini ambacho wanakitaka pale katika ile serikali jumuishi.
And we've also seen Oburu Oginga akisema kwamba him addressing Kithure Kindiki akimwambia, "We do not have a personal argument or rather a misunderstanding with you, but the deputy president seat is a public seat."
Kweli kabisa, mtazamaji wa PMTV Kenya, ni kwamba wakati mwingine ashaisema kwamba najua viatu alivyoviacha baba ni vikubwa sana, siwezi kavitoshea, lakini nitajaribu tu niweze kuona kama nitajitoshea. Kikosekana basi nitafunga kamba tu ninyite zaidi. Tukizidi na habari zetu ni kwamba Ruto na Gachagua wamekuwa kwenye kutupiana maneno hapa na pale, swala nzima likiwa ni ukame ambao unaendelea.
On Wednesday, President William Ruto, he started his 3-day tour to the northern region, that is the counties Wajir and Mandera, where alikuwa anaenda for the Nyota program disbursement. And also it happened that Rigathi Gachagua, DCP party leader, alitoa statement advising President William Ruto ya kwamba he should announce drought as national crisis. To him, ni ati it will attract more help from outside and actually probably inaweza saidia the government to bring more funds ama to take more funds to the drought counties.
Tukiwa hapo hapo kwenye suala nzima la ukame ni kwamba pia Deputy President Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba serikali sasa hivi ilikuwa inatumia takriban shilingi bilioni 4 kuweza kuhakikisha kwamba pia zile kaunti ambazo zimeathirika na ukame zinazidi kupata chakula, maji na pia masuala ya kimatibabu. Kaunti zile ni kwamba ni baadhi ya kaunti zile ni pamoja na Marsabit, kule Mandera, Isiolo na pia Meru na pia kule Kilifi, hali si hali tena. Na ni swala ambalo limezungumziwa sana kwa sababu ukimsikiza rais siku ya jana akiwa kule katika kaunti nafikiri kule Mandera, kwa sababu hapo nyuma kabla atembee katika maeneo yale ni kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ameshaanza kumtumia cheche cha maneno ya kwamba zile pesa ama mnatumia pesa nyingi katika miradi ambayo haina maana, lakini miradi ama vitu ambao wananchi ambao wanaathirika kule katika eneo la Northern Kenya hawapati chakula. Lakini rais jana basi akamjibu akamwambia kwamba kwa wakati mmoja ushaifutwa kazi tu, nafikiri akiwa DO, kisa na maana uliiba chakula kilichosemekana kwamba kinafaa kuwa cha usaidizi ili kukomesha baa la njaa.
And also President Ruto actually slammed Rigathi Gachagua akimwambia, "You have no moral authority to address me." That is bado akilinganisha na the case ambayo umesema ya aliiba pesa akiwa DO. We saw Aden Duale akidefend the northern region and also the leaders, akiwaambia pia that he's challenging Rigathi Gachagua to a debate at the JKL bench. So is that going to happen?
Bila shaka alisema kwamba Rigathi Gachagua akasema kwamba mimi kawaida tu mimi huwa siendi kwenye mahojiano na wafanyikazi wa Rais William Ruto, tupatane pale katika mahojiano ya candidate wa presidential seat ifikapo mwaka 2027. Na ni cheche za maneno ambazo viongozi wanatupiana pale kwenye mitandao. Nafikiri wakati kama huu ni wakati wa kufanyia wananchi kazi, manake tukileta siasa katika mambo kama haya sioni yakisaidia sana, Jerry.
And now we also saw Mandera Senator Ali Roba akisema ya kwamba the removal of Gachagua from office ni kama a curse of the money ama the public funds ambazo he squandered, ambazo they were meant for relief food for again the drought prone counties in Kenya. So was it really a curse? Was it meant to happen? Ama was it just politics at plan?
Ndivyo hali ilivyo kuhusiana na swala nzima la ukame. Tukizidi ni kwamba usalama wa rais wetu Rais William Ruto upo kwenye mizani. Mara si haba tu ameonekana kwamba wakati ambapo anahudhuria ama wakati ambapo amehudhuria miradi kuweza kukagua miradi mbalimbali, hasa kupeana zile pesa za kwa vijana, pesa za Nyota, usalama wake umeonekana kwamba jamani, haujadhihirishwa vizuri ama hujaweza kuhakikishiwa vizuri katika maeneo mbalimbali.
And the recent incident imekuwa ni yesterday's incident actually, ambayo ilifanyika katika kaunti ya Wajir, where President Ruto alikuwa anaongelelea kwa the event ya Nyota disbursement, where a guy who during an interview say alionekana akijaribu ni kama kujaribu kumwongelesha rais akiendelea na speech yake. After alikuwa interviewed with Citizen TV, the guy said that he wanted only to greet and meet President William Ruto, and he did not mean any harm. And he also said that he wanted probably to pitch ama to communicate to President William Ruto of his MCA aspirations.
Kule Mombasa pia wiki iliyopita mwanaume mmoja wakati ambapo pia alikuwa anapeana zile pesa za Nyota aliweza kuingia pale kwenye gwaride na akiwa amekimbia tu wakati mmoja kama ana viatu, akisema kwamba tu alikuwa anataka kuzungumza na Rais William Ruto. Ukiangalia pia kule nyuma miezi 9 iliyopita takriban pale mwezi wa Mei pale ni kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye ashimtupia Rais William Ruto kiatu kule Migori, na ni swala ambalo limekuwa likiendelea na hapo hivyo basi ikabidi Inspector General wa polisi Douglas Kanja kuzungumzia swala hilo nzima la usalama wa rais, na akasema kwamba sasa hivi nimeshaunda kamati ya kuchunguza kisa ambacho kilifanyika kule katika kaunti ya Wajir alipo mwanaume mmoja alipotokea pale na kujaribu kumfikia rais akiwa anakimbia. Akasema kwamba ile kamati basi ameipa nafasi ya siku 3 ama muda wa siku 3 afanye uchunguzi wajue kwamba wapi pengo iko wapi pale katikati wale ambao wanafaa kumchunga Rais William Ruto.
But now I think my question is, what about if these are just innocent Kenyans who want to get, probably to reach their leaders?
Bila shaka, na inaonyeshana kwamba ni vizuri pia wakati mwingine jifunze tu kuingiana na waliokuchagua. Wakati ambapo umechaguliwa pale kama kiongozi, usiende tu kuketi kwa ofisi, tembea pale. Kama ni mbunge, tembea pale kwa eneo bunge la kwako, tagusana na wale ambao wako pale ambao walikuchagua. Na tukiendelea ni kwamba vita baina ya magavana na maseneta imezidi kuwa kali sana wiki hii.
Tuliona governors wakisema ya kwamba we will not appear before the County Public Accounts Committee, wakicite intimidation and exploitation. And actually they blacklisted 4 senators, wa kwanza akiwa ni the chairman of the committee akiwa ni Moses Kajwang, senator Homa Bay County, senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei na senator wa kaunti ya Taita Taveta, Jones Mwaruma.
Na ni vuta ni kuvute baina ya magavana ambao wanahisi kwamba kuapia pale katika ile kamati ya kuchunguza pesa ambazo zinatumika pale kwenye kaunti ama ukipenda CPAC committee, wamekuwa wakisema kwamba jamani, tumekuwa tukiwa harassed, tukiwa we have been there are extortionist pale katika ile kamati. Hivi basi wakisema kwamba baadhi ya magavana ambao umeweza kuwataja waweze kuondolewa pale katika zile kamati ndio waweze kurudi. Lakini licha ya kusema hivyo ni kwamba kuna magavana hata baada ya ile press release ya magavana waliweza kuapia tu bado katika ile kamati kwamba siku ya Ijumaa ama siku ya leo ni kwamba gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata pia alikuwepo pale mbele ya ile kamati. Kwa hivyo ni kama kuna pande mbili pale za magavana. Kuna magavana ambao wanaitikiana na mwito huu kwamba watakuwa na pia pale, na pia kuna wale ambao wanahisi kwamba wacha twende pale. Hivyo basi sisi tuko safi sana, hatuhitaji kuogopa.
But now the question is, governors ambao wanakataa kuappear before the CPAC committee, are they the governors from UDA ama are they the governors supporting the re-election of President William Ruto?
Nilimwona gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ambaye pia yeye aliweza kuskip the CPAC committee. Kama magavana wengine tu ambao wako pale pia gavana wa kaunti ya Bungoma pia akiwa kwenye ule mrengo ambao unapinga kuapia katika ile CPAC committee.
And actually we saw the IG again, Douglas Kanja, akisema ya kwamba any governor found culpable of deliberately skipping the committee sitting will be arraigned in court, where he quoted that no one stands above the law. And we've also seen Edwin Sifuna, who also sits at the committee, akisema ya kwamba that the committee has a deadline to meet where all the governors are supposed to appear before them and actually give accountability of the resources allocated to them.
Na pia spika wa bunge la Seneti Amason Kingi hajakaa kimya kuhusiana na suala hili. Alisema kwamba Seneti inaruhusiwa kikatiba kuweza kuwahoji magavana. Kwa hivyo ukikosa kufika pale, basi utakuwa unafanya Seneti ikae kama haifanyi kazi yao. Nikasema kwamba si lazima mwingie pale kwenye vyombo vya habari alafu mwanze kutuzungumzia sisi maseneta ama zile kamati. Kujeni, let's follow the already set protocols za kuweza kuzungumzia swala kama hili and then we embrace what we call dialogue.
And also additionally on also the CPAC story, we've seen Edwin Sifuna saying that this is a well-curated war against him, where anaendelea kuambia governors, if you clearly cite exploitation and intimidation, probably from him, Edwin Sifuna, kuja mbele, come with evidence and let's sort things out.
Bila shaka kule mahakamani jana pia kuna jambo ambalo lilifanyika, mtazamaji. Koti ikasema kwamba sasa hivi Wakenya ama Mkenya hautakuwa unaweza kukamatwa na polisi na kupelekwa pale kwenye koti ati kisa na maana umefanya tendo ambalo labda ni la hujumu ile amani baina ya wananchi. When you talk about that, I'm talking about public disturbance law. Bahati Mwamuye ambaye ni judge alisema kwamba sasa hivi hautakuwa unaweza kukamatwa na polisi alafu pelekwa kwenye koti atushtakiwe kisa na maana umeweza kuhujumu ile tunaita amani or ume breach peace. Nikizungumzia ni kwamba Njerini, kama kwa mfano wale maactivists au wale watetezi wa haki za binadamu wale, kuna mmoja ambaye ashaitokea wakati ambapo alikuwa ile wakati huo ambaye alikuwa ni CS wa Treasury Ndung'u, akisoma ile bajeti wakati ambapo alikuwa ameenda pale kwenye bunge la Seneti kuweza bunge la kitaifa kusoma ile bajeti, akatokea pale akapinga sana. Sasa imesemekana kwamba hautakuwa unaweza kushikwa na kupelekwa kotini ati kisa na maana there is no public disturbance law any longer.
I think that is probably the right to freedom finally being stamped by the court.
Bila shaka.
So if as a citizen of the Republic of Kenya, if you feel whatever they are reading in parliament does not suit, does not favor, or it is not good for the Republic, I think according to that ruling, you're supposed to go there na waambie haifai.
Bila shaka. Bila shaka, na haimaanishi kwamba unafaa uende tu ukichokoza chokoza watu, manake utakamatwa. Hii ni public disturbance tu, lakini si ya kuweza kuumiza watu. Basi mtazamaji, kumbuka kipindi hichi kimeletwa kwako kwa minajili ya playmaster.co.ke. Ukiingia pale basi utakuwa unaweza kuplace your bet. Nasema kwamba win big and then win easy. Naitwa Anton Dolo na hii ni PMTV Kenya.
A reminder that betting is not allowed for people under the age of 18. Under the age of 18. This has been the weekly wrap-up at PMTV Kenya, and I have been your host, Christabel Njeri.